Hamjambo, hamjambo ndugu watazamaji wa TBC. Karibuni katika kipindi chetu cha tafakari ya neno la Mungu Jumamosi ya leo katika juma la sita la Pasaka mwaka B wa Kanisa, ikiwa leo ni tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu 2018, tutatafakari maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 18 na aya ya 23 mpaka 28. Na pia katika Injili tutasoma Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 16 aya ya 23 mpaka 28. Ninayekuletea tafakari hii siku ya leo ni mimi Padre Salvatori Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita, na kusihi mpenzi mtazamaji uwe nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkumuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa wazi wazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwengu. Tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji wa televisheni yetu ya taifa, katika tafakari yetu ya leo, Mama Kanisa anatufundisha bado muungano wa nafsi tatu za Mungu. Nafsi ya kwanza Mungu Baba, nafsi ya pili Mungu Mwana, nafsi ya tatu Mungu Roho Mtakatifu. Na kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Mwana. Mungu ni mmoja, ana nafsi tatu. Amejifunua mwenyewe kwa nafsi tatu kutuonyesha maisha ya jumuiya. Na kwamba sala zote tunazomwomba Mungu Baba zinafanikishwa, zinapata kibali kupitia kwa Mungu Mwana. Mungu Mwana si kitu kingine bali ni neno la Mungu, kama tunavyofundishwa katika Injili ya Yohane sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 20. Hapo mwanzo alikuwapo neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa Mungu. Na pasipo yeye, katika yeye vyote vilifanyika, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Na kwamba tunaambiwa baadaye huyo neno alitwaa mwili akakaa kwetu. Huyu neno wa Mungu ndiye daraja kati yetu na Mungu. Mungu ametwaa mwili, neno wa Mungu amekuja kwetu, neno wa Mungu amechukua maisha yetu, amechukua mwili wetu wa kibinadamu. Na hivyo basi, kama tunavyosoma katika waraka kwa Waebrania, tunaye mpatanishi mmoja kati yetu na Mungu, Yesu Kristo. Na kwamba huyo mpatanishi si kwamba hayajui maisha yetu ya kibinadamu, amejitwalia hali ya udhaifu wetu, amejitwalia mwili wetu wa udongo, mwili wa nyama, amejua changamoto za maisha yetu. Na hivyo basi huyu ndiye kuhani mkuu kama tunavyosoma katika waraka kwa Waebrania. Yesu Kristo anabaki kuwa ni kuhani mkuu, mwombezi kati yetu na Mungu, anatusikiliza daima. Yesu Kristo anakuwa nasi katika adhimisho la misa takatifu. Anafanya hivyo tendo lile lile lenye thamani ile ile alilolitolea katika sadaka yake msalabani. Yesu Kristo anaendelea kuwa nasi katika wahudumu wa daraja takatifu, mitalafu, mababa maaskofu wetu, mapadre na mashemasi, ambao wote hawa wanatenda kazi yake aliyowaachia mitume wake jioni ya Alhamisi alipotoa sakramenti hiyo ya daraja takatifu akiwaambia, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Yesu Kristo ndiye kuhani Anayeongoza misa. Tunaposali misa, padre anasimama mahali pa Yesu Kristo. Anapotamka maneno ya Yesu, twaeni mle wote, anageuza mkate wa kawaida kuwa mwili wa Kristo. Anaposema twaeni mnywe nyote, anageuza divai iliyotengenezwa kwa tunda la mzabibu ikatiwa chachu kuwa damu ya Kristo. Yesu ndiye altare, sala zetu kwenda kwa Mungu zinapitia kwake. Yesu Kristo ni sadaka mwenyewe. Tunapotoa vipaji vyetu vya mazao, vipaji vyetu vya wanyama, mifugo, tunapotoa vipaji vyetu vya fedha wakati wa misa takatifu, anayepokea ni Yesu Kristo, anavipeleka kwa Baba. Altare inayotumika kuvipeleka vipaji hivyo kwa Baba ni Yesu mwenyewe, na sadaka inayotolewa altareni ni Yesu mwenyewe. Huyu ndiye anabaki kuwa mpatanishi kati yetu na Mungu, Yesu Kristo. Ndiyo maana katika hitimisho la kila sala ya Ekaristi tunaposali wakati wa misa takatifu, kuhani au padre anatamka maneno kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake. Huyu ndiye anayesimama kati yetu, anajua mapungufu yetu, anatuombea, anakuwa nasi wakati wa sakramenti ya kitubio, anayepokea maungamo yetu na anaweza, na ndiye anayetuondolea dhambi zetu. Na hivyo basi, ndugu mtazamaji, tunayo kila sababu ya kujifungamanisha naye Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Tunayo kila sababu ya kumkimbilia. Tunayo kila sababu ya kuwa na amani, kutokuwa na mashaka kwamba tunaye mwombezi, tunaye Bwana wetu anayetusimamia na kutuongoza. Na hivyo basi tuendelee kumwomba Yesu Kristo aendelee kutusindikiza katika mapungufu yetu mbalimbali. Tuendelee kuwakumbuka watu mbalimbali ambao hawajamjua Kristo, tuwaombee katika sala zetu, katika novena zetu, hususan kwa kutumia sala ya Rozari kwa mama yetu Bikira Maria, tuweze kuwaombea watu mbalimbali ambao hawamjui Kristo, ili tuweze kuwaunganisha naye katika kundi hili, katika umoja wa waamini ambao leo tunafundishwa kwamba maombi yetu yanapata kibali kwa Mungu kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumwombe Mungu katika Jumamosi ya leo, ambapo kila mara Mama Kanisa anatolea kwa heshima Mama Bikira Maria, tuendelee pia kuungana na Bwana wetu Yesu Kristo kwa maombezi ya Bikira Maria, hivyo ulimwengu wote uweze kuokoka, sisi tutakatifuzwe, Mungu atukuzwe, hatimaye tufikie uzima wa milele. Niliyekuletea tafakari yetu ya leo ni mimi Padre Salvatori Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita, na kusihi uendelee kufuatilia vipindi vingine vya TBC. Tumsifu Yesu Kristo.